Party leader, karibu. Nyinyi wote si wageni kwangu. Nashukuru mlikuja kunipokea wakati wa kampeni pale Makanda kwa market mkiwa hii timu yote. Nashukuru nyinyi kukuja kulia hero wetu Cyrus Jirongo. Kwa nafasi hii nitaomba kupatia MCA mwenye amechaguliwa kwa chama ya Jirongo. Alichaguliwa MCAs watatu, mmoja ni wa Sinoko Ward, mwingine wa Mautuma, mwingine wa hapa.
Ataongea pale nje tafadhali. Ataongea pale. When the pale.
Watakupatia nafasi ya kuongea. So, mimi naambia karibu na mmefanya vizuri kukuja kulia na sisi na tunashukuru uwepo wenu. Asante.
Mama, I want to give, because all these are your party people, including Nabina Mwela. Now nguvu yangu inaishia hapa, nataka niite deputy party leader. Now you take over because as now I freeze.
Yes, family ya Mukhulundu Cyrus Jirongo n'Abaluhya bosi, mirembe. Mirembe khandi. Nise Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga na Deputy Party Leader wa ODM. Kwa sababu ya wageni, wacha niongee Kiswahili. Tuko na wageni hapa. Tuko na chairperson wetu wa chama Gladys Wanga, Mheshimiwa Junet Mohamed ambaye ni minority leader National Assembly. Tuko na Rosa Buyu, Member of Parliament Kisumu. Tuko na Mama Catherine Mumma kutoka nominated senator from Kakamega stroke Kisumu. Tuko na mama wetu Mukhari Ithura Moro Muscat, Mama Elsie, na pia tuko na Director of Communication Etale. Hii ndio timu imekuja leo. Ni chama cha ODM kimekuja kusema pole, na tumekuja kusema pole kwa sababu Jirongo alikuwa rafiki wa Raila Amolo Odinga. Jirongo pia alikuwa rafiki wa chama cha ODM. Mnajua 2022 UDP ilikuwa ndani ya Azimio, kwa hivyo tunamchukua kama mmoja wetu. Kwa hivyo we have come here as ODM. Let me not go into many things. Mimi mwenyewe nilikuwa na mkutano na wazee wa Tiriki kule Vihiga, na tunapanga siku kabla Jirongo aletwe hapa, tutakuja hapa delegation kutoka Vihiga County, lakini leo ilikuwa ni mambo ya chama. Kwa hivyo hiyo siku tukikuja tutaongea vile mzee umesema mambo ya wazee kutoka kule Tiriki na kule Vihiga County. Kwa vile mnajua kwamba Jirongo alikuwa before wakuje hapa walikuwa natoka mahali inaitwa Virembe hapo karibu na Shamakhokho, si ndio? Between Shamakhokho na Serena. Hata nilikuwa hapo jana na akakuja huku. Kwa hivyo sisi watu wa Vihiga pia tunalia mmoja wetu, lakini sitaki kwenda kwa mambo mengi kwa sababu hatuna saa. Nikubalie tu wale viongozi ambao wamekuja wasalamie tu kwa sababu ya saa, seme jina yao 1 minute, alafu nitapatia nafasi Mukhari Ithura Moro Muscat aseme kitu, si ndio? Sasa wacha nianze na Philip, tukikuja hivi
Naitwa Itale, hapa ni nyumbani, I've been here. Tunaomboleza.
salamia tu hivyo tu, sababu tutaongea pale hivi.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Inze bananga Catherine Muyeka Muma, mukhana Mushiangala khurula Ikolomani, lakini ndesheranga Vajaluo Nyakach. Murio muno.
Asante.
Sema.
Hamjambo kwa jina ya Yesu. Kwa jina naitwa Rosa Akinyi Buyu, mbunge wa Kisumu West Constituency. Poleni sana sana sana.
Haya, Mama MC, wewe naweza kupa dakika 2.
Inze ndi senator, banzitsushitsanga inze ndi senator nominated mushiama sha ODM.
Okay.
Mrembe khandi. Mimi kama mama wa Kakamega, senje wa bana, koko wa bana, mimi nataka kushukuru party yangu ya ODM kukuja kulia hapa na sisi. Wametupatia heshima kubwa sana hapa Kakamega, na mimi najua mzee angekuwa angefika hapa. Kwa hivyo mimi nashukuru mama wetu chair, nashukuru pia Senator Osotsi na Junet kuchukua wakati wao kukuja siku ya leo kulia na sisi hapa Kakamega. Mengi tutasema hapo nje.
Okay, leader, minority leader, 2 minutes.
Wazee na familia ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo na wenzangu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumekuja kusema pole kwa jamii na familia ya Mheshimiwa Jirongo kwa msiba ambaye mumepata. Mimi binafsi, Mheshimiwa alikuwa rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu sana, na pia najua ile election iliyopita tumetembea pamoja sana.
Sana.
Hata nilimtembelea kwake nyumbani huko Nairobi mara mingi, jioni tukijadiliana, tukiongea. So ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu yeye alikuwa mtu mkakamavu, mtu ya watu, mtu ambaye anapenda kila mtu. Alikuwa na sifa njema sana ambaye ni nadra kupata kwa watu wote. He was very outgoing, alikuwa anahusiana na kila mtu vizuri. So lakini mpango ya Mungu huwezi kujua. Mimi nimekuja kusema poleni sana kwa binafsi yangu na kwa niaba ya chama changu cha ODM. Tumekuja pamoja na viongozi wetu, Deputy Party Leader, lakini tumekuja pamoja na governor wa Homa Bay ambaye ni chair ya chama chetu cha ODM. Na tumeongea pia na party leader wetu pia anakuja, sasa na mpango wa kukuja hapa. So kuja kuomboleza na nyinyi pia kusema pole. So poleni sana. Hapa tumekuwa wakati ya election, tumeomba kura, tumetembea na huyu MCA. Baba yetu alituacha, alipata kura. Yeye pia tunasema poleni kwa niaba yake. Poleni sana. Mungu awafariji.
Asante. Sasa chairperson.
Asante. Asante abantu ba Lumakanda, mulembe. Mulembe bosi. Mulembe handi. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor wa kaunti ya Homa Bay. Na vile wenzetu wamesema viongozi, tumekuja kuomboleza kwa niaba ya chama chetu. Mnajua vizuri Baba Raila Amolo Odinga alikuwa rafiki yetu sana, na leo angekuwa hapa. Na sisi tulisema hatuwezi kukaa bila kukuja kusema pole. Jirongo alijulikana sana kwa sifa ya kuwa kiongozi mkakamavu na kiongozi pia wa kitaifa na kiongozi ambaye si mbinafsi. Kwa hivyo tutaongea mengi pale nje. Nabii, Mheshimiwa, asante kwa kutupokea pamoja na wazee wa Tiriki na familia yote nzima, administration. Tuko vile Mheshimiwa Junet amesema, na salamu za party leader wetu Dr. Oburu Oginga, ambaye pia atapata nafasi mwafaka ya kuja kuomboleza. Lakini leo vile tumetembea, vile vitu tutakuwa tumetembea nayo, Bwana Nabii, tayari kuna vitu ya party leader hapo pia yenye tumekuja nayo
Very well. Very well.
Kama chama.
kama chama.
Very well.
Sasa yeye kama anakuja atakuja tu tena kuzindikisha.
Asante.
Na pia niko na salamu ya governor.
Asante.
Kama governor mwenzangu, pia tulizungumza na governor wa hapa, Governor Barasa, pia ameleta salamu. Asanteni sana, tutaongea mengi nje. Asante.
Sasa nadhani tumemaliza. Mheshimiwa.
Yes, what will happen, tukitoka hapa tutaenda kupeana vyakula. Now they watapokea.